Ambayo ilitajwa mazungumzo. Na uzuri wa bodi ya ligi na NBC, fursa ni kwa ajili ya timu. Leo mtu hawezi kukuchagulia unatumia kamera gani au simu gani au viatu gani. Wanakupa fursa tu kwamba leo bodi ya ligi inafanya kazi na kampuni fulani. Kama Simba iko tayari kujiunga na hii kampuni, fursa ipo. Kama Simba inaamua kujiunga na kampuni nyingine itafanya. Na kama sio, kazi yangu ni kuangalia value for money. So nimekaa na ile kampuni, nimekaa na kampuni mbalimbali, naangalia zile proposal, alafu niliona kwamba kampuni ambayo inanipa value for money ni Mo Assurance. So zoezi nzima tulianza na bodi ya ligi na NBC.
Kwa lugha nyepesi ni kwamba tuna baraka kutoka bodi ya ligi. Bodi ya ligi wanafahamu hiki ambacho kinafanyika, na tulimwalika hapa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo, lakini kwa sababu amebanwa ametuma wawakilishi wake. Kwa hiyo sio magendo, ni jambo halali. La mwisho, Nasibu, kwa upendeleo tu.
Sawa, pengine CEO, kwa sababu unahudumia timu mbalimbali, unahudumia Simba ya wakubwa na Simba Queens pamoja na za vijana pamoja na benchi la ufundi pamoja na viongozi na wafanyakazi wote wa Simba. Simba inafanikiwa kwenda kuokoa kiasi gani cha fedha kwa msimu ama kwa mwaka baada ya mkataba huu?
Kitu kikubwa, nikiangalia mwaka jana tu taasisi imespend zaidi ya milioni 350 kwenye matibabu. Leo Aishi uwanjani anapata concussion, moja kwa moja Muhimbili MRI, milioni 1 gone. Shomari uwanjani yuko kwenye training kagongwa, moja kwa moja hospitali MRI. So kama taasisi tulikuwa na spend kwa mwaka milioni 300 kwenye matibabu ya wachezaji. Juzi tu tumeona Hassan Dilunga akaenda South Africa. So Mo Assurance kupitia udhamini wao wametuokoa na wametusave zaidi ya milioni 300 kwa mwaka. So kama Simba tunajivunia pamoja na fedha ambao wanawekeza, wamesave 300 million kwenye taasisi kwa ujumla. Ni kitu kikubwa na tuwapigie makofi tena. Asante Mo Assurance. Na hii ni fursa kwa timu zingine. Uzuri ni kwamba Mo Assurance wako tayari kufanya kazi na timu zote na wametengeneza bidhaa maalum kwa ajili ya wanamichezo. Hata kama timu yako haitakuja, wewe mchezaji binafsi unaweza kuja privately, unaweza kusema mimi ni mchezaji, naomba nipate bima, wako tayari.
Asanteni ndugu zangu waandishi kwa maswali hayo mazuri. Kuongezea hapo, ukiachilia mbali ya kwamba tunaokoa kiasi kikubwa cha fedha za matibabu kwa wachezaji, lakini inawezekana isiwe mchezaji ameumia, lakini mchezaji anauguliwa. Na wachezaji wetu kama ambavyo mnafahamu, muda mwingi wanakuwa hapo kambini. Kwa hiyo kutuma hela apeleke hospitali afanyaje, inakuwa imeondoshwa na Mo Assurance. Kwa hivi sasa mchezaji wa Simba atahakikisha tu gari na mafuta, alafu kama ni mke, kama ni mtoto, kama ni mzazi apelekwe hospitali, kila kitu kinasimamiwa na Mo Assurance. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana tunakwenda kutibu tatizo la kisaikolojia la wachezaji wetu. Awaze kuanza kuwaza fedha za matibabu, awaze kucheza, ina disturb kidogo, lakini kwa sasa ana hakika mtu wake wa karibu atatibiwa na yeye jukumu lake litakuwa ni kuendelea kuitumikia Simba. Tunachokifanya kama Simba ni kuhakikisha kwamba wachezaji wetu wanakuwa katika mazingira mazuri, wanakuwa na mental health ya kuweza kupambana, kusiwe na sababu zote za nje ya uwanja ambazo zinaathiri viwango vyao, zinaathiri performance yao na hatimaye wana drop. Nachohitaji mchezaji wa Simba awe comfortable. Yes, anauguliwa, lakini mgonjwa wake ana uhakika kupatiwa matibabu tena katika hospitali kubwa na hospitali nzuri wakisimamiwa na Mo Assurance. Kwa hiyo tunaamini ya dhati kwamba hii ni mwarobaini mkubwa kwenye kuondoa tatizo la msongo wa mawazo kwa wachezaji wetu, lakini vile vile ikitokea mwenyewe ameumia, ana uhakika wa kupatiwa matibabu ndani na nje ya nchi. Baada ya kusema hayo, sasa kifuatacho ni kusaini mikataba na zoezi hili litafanywa na watendaji wakuu wa taasisi hizi mbili kwa maana ya Mo Assurance pamoja na Simba Sports Club. Mo Assurance, zoezi likishuhudiwa na mkurugenzi wa Mo Assurance Bi Fatima Dewji, lakini kwa upande wa Simba Yes, likishuhudiwa
Mo Assurance. Gregory. Okay.
na kwa Simba likishuhudiwa Na mwanasheria mkuu Bwana Hosea Chamba.